Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kukutana leo Nyanga Online TV. Jina langu ni Mohamed Salah, umaarufu wangu ni Coach Richcard. Nimezaliwa Jang'ombe, Urusi, katika hospitali ya Mnazi Mmoja, Zanzibar. Talent yangu ni coaching na bado naendelea kwenye coaching, naendelea kufundisha vijana kama kocha ambaye ninajivunia kwamba uwepo wangu katika masuala ya soka, na nafanya kazi yangu kwa uweledi jinsi ambavyo inavyotakiwa kama kocha wa mpira.
Labda maisha ya mpira ulianzia wapi mpaka sasa hivi tukakujua kama Richcard?
Maisha ya mpira mimi nimeanzia nipo Kipagoni, katika klabu ya Kipagoni, na pia nimeanzia New Generation, lakini maisha yangu makubwa nimeanzia New Generation, Kiembe Samaki, lakini pia New Generation Kiembe Samaki kuna timu moja ilikuwa inaitwa Toyota ambayo long time ilikuwepo. Hiyo timu ndio nilipoanzia maisha yangu ya mpira baada ya kutoka zangu Toyota. Ligi ya Central ilikuwa, lakini ilikuwa na shiriki ligi ya Junior. Kwa bahati Mungu akajalia katika kipindi kile nikaweza kuchukua ubingwa wa ligi ya Knockout. Baada ya kutoka zangu hapo nikaenda zangu katika club moja inaitwa New Generation Kiembe Samaki kwa mheshimiwa ambaye sasa hivi ni marehemu, ambaye timu yake ilikuwa inaitwa New Generation. Nimekaa takriban miaka 3 nikaweza kucheza ligi ya wilaya Magharibi pamoja na wilaya mjini, nikaweza kuchukua makombe ya ligi ya vijana. Baada ya kutoka zangu hapo nikaja zangu Kipagoni. Ligi ya Junior na Juvenile ilikuwepo, nikashirikia ambao ni zao letu ambao kina Miss Musa au Raisi na wachezaji wengine ambao walikuwa pale, wakatoka pale pamoja na Babu ambaye alikuwa sasa hivi yuko nadhani Ruvu Shooting, ndio alikuwa ndo goalkeeper wangu. Baada ya kutoka zangu pale nikaenda zangu Kriski Zanzibar. Kriski Zanzibar mimi ndio nilipoanza maisha yangu ya mpira, watu wakaweza kuelewa Richcard nani. Nilipoanza pale na mtu wangu mkubwa alikuwa ni Mr. James Flip Kalesa ambaye ndio agent wangu ambaye alikuwa ananitweet kwa kila kitu katika maisha yangu ya mpira yote. Nimeanzia Kriski Zanzibar. Maybe pale ndio nilipoanza kuja kujulikana kama huyu Richcard, kwa sababu tayari nikaa naitwa timu za vijana Zanzibar. Na pale 2006, 2010, 2003 pale nilikuwa ndo ninafanya vizuri, nikafanya vizuri katika klabu ile ya Kriski. Tukazalisha wachezaji wengi sana ndani ya klabu ya Kriski pamoja na mimi mwenyewe mwalimu ambaye mpaka leo niko katika soka naendelea kufanya vizuri.
Labda tukihamia hapo hapo kwenye Kriski, mafanikio ya Kriski,
Mafanikio makubwa ya Kriski, kwanza tulikuwa tunacheza mashindano East Africa Cup, tumekwenda tukashiriki na nikabahatika kuwa kocha bora mashindano ya East Africa Cup nzima, na pia kutoka hapo Kriski kawa mabingwa East Africa Cup, na pia tukatoa vipaji vingi ndani ya East Africa Cup, na ndio wachezaji ambao sasa hivi wanaosumbua ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania na ndani ya Zanzibar ambao tuko nao.
historia yako kiufupi inaeleza kwa haraka haraka, moja kwa moja imeingia katika ukocha. Je, ulicheza mpira?
Ya, nilibahatika kucheza Flamingo, nilicheza kwa Juma Wazi ya Black Sela, lakini nimecheza SOS pia, ni timu ya vijiji ilikuwa ambao ya watoto mayatima pale, nilibahatika kucheza, lakini nikaja nikacheza Real Zanzibar pia. Real Zanzibar mimi ndo baada ya kuondoka pale Real Zanzibar nikazidi kujikita katika ukocha, kwa sababu pia nacheza na pia nilikuwa nafundisha, kwa sababu nilikuwa napenda hii swala ambalo la kucheza, la kufundisha, kwa sababu kufundisha ndio kitu ambacho kilikuwa kimenikaa katika moyo wangu kuliko kitu kingine chochote. Nabidi kile ndio kitu ambacho kilichonikita mimi mwenyewe katika masuala ya mpira.
Labda katika uchezaji ni mafanikio gani uliyopata kwamba ukajivunia, sio kwamba hichi ni kitu ambacho ni kumbukumbu wakati nacheza mpira?
Katika kucheza sikupata mafanikio, ila katika kufundisha sasa ndio mafanikio nayaona.
Turudi katika Kiski. Ukitaja timu ya Kiski kwa haraka haraka, mchezaji wa kwanza ambaye anakuja usoni ni Faisal Salum Feitoto.
Of course.
Feitoto, najua hamkuzaliwa nyumba moja, lakini ni mtu wako wa karibu kwa sasa. Labda mlionana na vipi, unaweza ukaikumbusha jamii?
Faisal Salum nimeonana naye, nilikuwa anaitwa, haitwi Faisal Salum, alikuwa unamuita Iniesta, ndio jina ambalo alikuwa anaitwa Iniesta.
Labda unaweza kutueleza ni mwaka gani kama una kumbukumbu?
Ilikuwa kama 2003 sijui na 4 kitu kama hichi.
Okay.
Yeah. Nikaenda nikamtafuta, kuna sehemu alikuwa anacheza gololi, alikuwa anapenda sana, nikamsaka sana kwa sababu alikuwa timu yake ya Aston Villa ambayo ya Mboroborini huko.
Kwa Wahuni.
Yes, hiyo ndio ilikuwa ndio timu yake.
Okay. Kwa chimbuko la Fei Toto ni kwa wahuni.
Yes, umeona?
Sawa.
Nabidi tumetoka kule, mimi nikaenda namtafuta kila siku, namuona kwenye mechi zile za kitoto. Nikamshauri Mr. James Lukaleza, nikamwambia bwana, kuna mtoto ambaye ana talent nzuri na kwa klabu yetu sisi ya Kriski jinsi ilivyo inamhitaji yule mtoto. Wakanambia bwana Richcard nenda, kina Pons, kina Fiki wakanambia nenda kamtafute ili tumuone huyu kijana. Kwa bahati mimi nikaenda nikamchukua kwenye gololi. Tukamchukua, bahati usajili wake ulikuwa mgumu kidogo, usiku saa 6 usiku.
Okay.
Mbwa yani unaambiwa huyu kwa mbwa huyu.
Kwa hiyo zile sajili zinazoendelea saa 6 za usiku sasa hivi Tanzania bara, Zanzibar zilipita zamani.
Zimepita zamani, tumefanya sana kipindi ambacho hicho unamsajili mchezaji wa Juvenile ngumi, yani tafrani. Inabidi mimi nikajitolea nikamtafuta Tonga, nikamwambia huko siji huko, lakini tukutane Amani hapa Kibana Maiti kwenye makawa. Nikamwambia tukutane hapa nije kufanya usajili. Kwa bahati saa 6 usiku na Mr. James pamoja na Dennis Mungira, tukaenda pale tukamsajili Faisal. Inabidi Faisal maisha yake ya mpira akaja kuanzia katika klabu ya Kriski Zanzibar, inabidi akaendelea kuwa mchezaji bora mashindano ya East Africa Cup, akavaa medali nyingi. Manake ikawa ni faraja kwetu sisi kwa kukutana na wachezaji wengi, kina Hilika, kina Sangula, kina Chinga, kina Cheda, kina Kwelani, kina Karik, yani almost wachezaji wengi kit players walikuwa pale, kina Edo, kina Saif Dante, wachezaji wengi walikuwa pale. Nadhani vitu vingi vikafanyika pale. Inabidi pale ndo safari ya maisha ya mpira yetu ndio ilipoanzia sote.
Umemtaja kocha Tonga, je, ni huyu ambaye sasa hivi yuko na timu za ndondo?
Yes.
Ndio huyu huyu?
Ndio huyo huyo.
Okay. Haya, baada ya Faisal kwamba tayari mmekaa naye chini, mshaongea na kocha Ndonga, labda ni kiasi gani mlichomchukua Faisal?
Almost ilikuwa sio fedha nyingi, lakini tulimchukua kwa percent chache kidogo. Yaani ni ndogo sana, lakini ilikuwa kipindi kile ni pesa kubwa ukilinganisha na sasa hivi. Kwa mchezaji ambaye wa Juvenile ukaenda ukamnunua, sasa hivi mchezaji wa Juvenile unamnunua namba 200,000.
Sasa.
Unaona mchezaji wa Central unaenda kumchukua unampeleka Central namba 500,000, 600,000, kwa sababu tayari soko la soka la vijana limekuwa liko juu, lakini watu wengi hawazingatii kwamba huku chini ndio kwenye mpira kuliko ambapo watoto wanapoenda.
Sawa. Okay, Faisal katoka hapo, kaingia Kriski, kacheza mashindano mengi kama unavyosema. Safari yake sasa kutoka hapo kwenda mpira wa kulipwa ilikuwaje?
Safari yake ilitoka baada ya kutoka pale alienda zake JKU 2006, takriban 2006 akaenda zake JKU.
Kwa uhamisho kabisa.
Yes, uhamisho halali kabisa JKU akaja pale kwa sababu ndani ya klabu yetu kuna kiongozi ambaye ndo alikuwa players wa JKU, Ponsian Malik.
Okay, Pons.
Inabidi yule yes, yule ndo alikuwa ni captain wa JKU, inabidi ni coaching pia wa Kriski Zanzibar, inabidi akamuona yule, inabidi akafanya nini? Acha aende zake JKU. Na Kriski ilikuwa haina kawaida ya kuona mchezaji ambaye hodari, wakamzuia. Mchezaji hodari anakuwa anaondoka ikifika kipindi, maana kipindi chake yeye alichoondoka ndo akaondoka Hussein Deko, akaenda zake Tanzania bara, akaondoka Cheda kwenda Fire, akaondoka Hilika kwenda Fire, akaondoka na Faisal Salum kwenda zake JKU.
JKU.
Inabidi hatukuwa katika kigezo ambacho kumzuia mchezaji ambaye hodari, kwa sababu lengo letu sisi Kriski kukuza vipaji na kuendeleza watoto kupata maisha yao ya mpira. Na
Labda kabla ya kuendelea, Faisal Salum kwenda JKU, Kriski ikadumu kwa muda gani labda? Au baada ya kuondoka wao Kriski ikavunjika na kufa?
Kriski ilidumu sana. Ilidumu sana na ilidumu almost kama miaka 5 mbele mpaka 6. Lakini baada ya mimi kutakiwa na vilabu vikubwa, kwa sababu tayari ikaisha kuwa top kwamba Richcard yeye kufundisha ligi ya vijana tayari, yani nishakuwa tayari kwamba nazungumzwa, inabidi bora iwe basi tena ligi ya vijana.
Unazungumzwa. Okay.
Inabidi nikaamua niondoke katika ligi ya vijana na nikaenda katika timu ambazo zinanihitaji kuendeleza uwezo wangu kupata challenge nyingine kama walivyopata wachezaji wangu.
Wachezaji. Sawa sawa. Anaenda Faisal Salum JKU. Labda mapokeo, alimpokea vipi JKU? Na je, alianza tu kucheza ama ilikuwaje?
JKU alikuwa kuna watu kina Bopa, kuna Bopa, kina Suma pale, lakini Fei kila siku alikuwa anaingia moyo, kwa sababu Fei ni katika mchezaji ambaye alikuwa hamuogopi mtu. Ni mtu ambaye anakwambia naweza kucheza mimi kokote.
Sawa sawa.
Na Fei kipindi ambacho nacheza ligi za maskani, mimi nikimchukua Fei na tunacheza na watu wa Premier na Fei anacheza vizuri.
Sawa sawa.
Watu wakawa wanamzungumzia sana, lakini baada ya kwenda zake pale JKU akawa anagaiwa dakika 5, 10, 15, 20.
Okay.
Leo hii kuna mchezaji akaja akapata injury, nadhani midfield, nadhani Bopa akaja akapewa, watu wakaanza kujua kumwamini Faisal Salum.
Inabidi pale Faisal Salum watu wakaanza kumzungumzia mpaka sasa hivi jinsi ambavyo wanavyozungumzia kama players Tanzania.
Okay, tuhame kwa Faisal Salum. Najua unataka kuzungumza mingi kuhusu Yanga, Azam, lakini hatufiki huko leo. Turudi katika ufundishaji wako, labda ni timu gani ambayo unahisi timu hii ndio ilinipa mafanikio na ndio ilinifanya ili jina la Richcard likaja duniani, lakini pia ni mafanikio gani labda ambayo unajivunia?
Mimi mafanikio nimeyapata makubwa katika kufundisha. Umaarufu wangu umekuja katika klabu yangu ya Kriski Zanzibar, lakini jina hilo pia la Richcard limetokana na maskani moja inaitwa Skyway.
Okay, Skyway Mauzo ya Wajitini hiyo.
Walijiita, yes, mauzo, wale ndo jina, yes, wale ndo jina ambalo walikuwa ndo lao, kwa sababu jinsi nilivyokuwa zamani nilikuwa naweka nywele na nilikuwa natengeneza vidredi fulani hivi mwenyewe.
Okay.
Kipindi kile Richcard anatamba, watu wakasema hapana, huyu Richcard, huyu Richcard moja kwa moja.
Huyu ni Richcard.
Inabidi lile jina likatoka Skyway likasambaa lile jina mpaka basi Richcard, Richcard, inabidi watu jina lile likasimama mpaka leo Richcard. Sasa wa Zanzibar ukitafuta sasa hivi kusema Richcard, watu hawaendi kwa mwingine, moja kwa moja kwa sababu hakuna Richcard mwingine ndani ya Zanzibar hii.
Wanakuleta moja kwa moja.
Inabidi mafanikio yangu akaanza kutoka Kriski. Kriski nilifanya vizuri, nikanyanyua vipaji, nikatoa wachezaji wengi ndani ya Kriski, tukachukua makombe. Pia kutoka pale nikaenda zangu nikachukuliwa Taifa Jang'ombe.
Okay.
Taifa Jang'ombe ilikuwa daraja la pili. Daraja la pili Taifa Jang'ombe, nikakaa pale na kocha Abeshi takriban miaka 3 mpaka 4, kwa sababu nimekaa daraja la pili. Daraja la pili Taifa, daraja la kwanza ligi kuu, mimi nikaondoka timu ya ligi kuu. Maanake mafanikio tosha, tumefanya vizuri. Baada ya kutoka pale nikachukuliwa Kilimani City, ambao kuna game moja tulicheza na Simba pale kama unaikumbuka. Tukatoka nao 2-1. Niko Kilimani City.
Okay.
Pia nilifanya vizuri ndani ya Kilimani City. Nimetoka zangu Kilimani City wakanichukua Taifa na Jang'ombe Boys. Nikarudi nyumbani Jang'ombe Boys.
Kwa hiyo umezitumikia timu zote za Jang'ombe.
Yes, yes, nimerudi nyumbani. Baada ya kurudi zangu nyumbani pale wakanichukua Negro mpaka daraja la pili Taifa.
Okay.
Kutoka Negro wakanichukua wamenichukua tunaita
So Riverside
no, sikwenda Riverside, nilienda zangu
ya wapi hiyo labda? Timu ni nyingi umezitumikia mpaka zinatoka kichwani.
timu nyingi nimeenda sawa, nikawafundisha wale mpaka daraja la pili Taifa, tukachukua ubingwa ambao ndo wachezaji ambao Gulioni City.
Tuendelee. Okay.
Yes, Gulioni City. Nimechukua ubingwa, ndo striker zangu ambao kina Mabadi, kina Farjala, wachezaji wengi ambao sasa hivi wana hit ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar.
Wanaitwa Zanzibar na nje ya Zanzibar.
Nimefanya vizuri, tukatoka zangu pale moja kwa moja nikaenda zangu Raskazone. Raskazone almost nikakaa mwaka mmoja. Baada ya kutoka pale nikaja nyumbani nikapumzika, nikasema kuhusiana na mpira acha sasa hivi niendeleze maisha yangu kwanza binafsi, alafu baadaye nitajua vipi nitakuja kivingine Richcard.
Okay.
Lakini baada ya kutoka zangu pale, baada ya kukaa kupumzika, nilichaguliwa timu ya taifa Zanzibar ya wanawake.
Okay, kubwa ama ya umri gani?
Yes, timu kubwa.
Senior team ya wanawake.
Yes, nikasafiri nao, nikaenda nao nadhani Tanzania bara katika mashindano ya CECAFA ya wanawake, na kipindi kile rais alikuwa ni Saif Bosi.
Safe Kombo sana.
Yes, nilikuwa niko pale nikaitumikia ile timu na nilienda kwa uweledi mkubwa ndani ya timu yangu ile, na nikafanya vizuri kiupande wa Kizanzibari kwa upande fulani almost na miaka iliyopita na mwaka iliyokuja, kwa sababu mimi nilienda kubadilisha vitu vingi na watu tulikuwa timu zetu tunafungwa goli 30 timu.
Sasa tofauti. Najua mafanikio ya timu zetu za wanawake za Zanzibar ni kupunguza magoli, sio kushindana wala kuchukua chochote.
Yes, punguza magoli, si kushindana. Sasa mimi nilienda pale nikapunguza, kwa sababu tulikuwa tunafungwa tucheza na Twiga Stars wakatufunga goli 7 pale kwa 1, lakini nikajisikia faraja kubwa kwa sababu nimeenda kufungwa 30 mpaka 7.
Magoli 30 mpaka 7.
Basi nikajisikia ni medali kwangu mimi, kikombe.
Kwa hiyo hiyo ni medali sasa, ni kombe kabisa.
Nikarudi nikajisikia kama coach, na nilijisikia fahari kubwa sana kwamba kuitwa national team ya nyumbani kama mzawa na kama kocha ambaye anathamini mchango wa Zanzibari, ni kocha ambaye anathamini kazi yake.
Okay.
Nabidi baada ya kutoka zangu pale kuja zangu mapumziko, ndo wakaja timu moja ya vijana nyumbani kwetu wanaitwa Riverside.
Okay.
Riverside nikaitumikia takriban mwaka mmoja. Riverside nimetumikia kwa mafanikio makubwa kwa timu za vijana. Tumechukua kombe la ligi, tumechukua kombe la knockout, nimekuwa mwalimu bora, nimetoa mchezaji bora wa mashindano. Ukizingatia timu yao ya Riverside ndani ya miaka 10 hakuwahi kuwa mabingwa wa ligi yoyote, lakini walikuwa wanacheza finals ile, lakini hakuwa bahati juu yao. Lakini Mungu kanibariki baada ya kwenda pale, kazi yangu ambayo nilikuwa naifanya nyuma na Mungu jinsi nilivyojitahidi, basi akanibariki nikaweza kuchukua makombe yote mawili. Lakini baada ya kutoka zangu pale Riverside, nikaenda kuna watu mmoja anaitwa Sharks 04 Casablanca wanajiita, ambao watoto wa Shauri Moyo.
Okay.
Nikaenda nikaichukua na timu ile kwa weledi na heshima kubwa. Pia wakaweza kutoa mchezaji bora wa ligi Thiago, na pia wameweza kuchukua makombe yote mawili. Maanake yale makombe akananifuata mwenyewe kwamba huku unapokwenda unapokuja makombe.
Tunakuja huko huko.
Yes.
Labda tuhamie hapo hapo kwenye siri ya mafanikio yako. Tunaona kwamba unazichukua timu ambazo muonekano wake unakuwa mbovu, lakini baada tu ya kutangazwa Richcard, muda mchache timu inakuja na muonekano mpya, kuanzia nidhamu za wachezaji, muonekano wa jezi na mambo mengine, na hata viwanja vya kufanyia mazoezi unakuwa unachagua. Labda ni siri gani, ni kitu gani ambacho kinakusukuma kufanya hivi?
Mimi kwanza, kitu kinachonisukuma sana ni kujituma mimi mwenyewe. Na mimi ni creative, ni coaching, creative. Unapokuwa coaching players, unatakiwa kwanza uwe creative, ujue nini unafanya, kwa sababu makocha wengi wa Kizanzibari tunapenda kuitegemea klabu kabla kuonyesha wewe uwezo wako.
Okay.
Inabidi siri yangu kubwa mimi najituma, alafu najiamini, alafu najua nini nafanya. This program yangu nakuwa naweka program ya youth, naweka program yangu ya youth. Nikiamua nimeitwa timu kubwa, najua naenda kufanya program ya timu kubwa. Program yangu ya timu ndogo nakuwa najua mimi mwenyewe mchezaji namtengeza kiasi gani ili akaweze kuperform vizuri katika pitch, ili aweze kupatikana kama players hodari. Nabidi vitu vingi navifanya mimi kama manage team. Na kwa ni manager, kwa sababu coaching ni manager.
Okay.
Nabidi nafanya vitu vile kwa sababu ya kuonyesha uwezo wangu na uwezo kiasi gani, na wachezaji ambao ninawachukua niwatrainie vipi ili waweze kufikia malengo yao. Na yote yale ambayo nayafanya kwa sababu kuna watu nyuma yangu ambao wananisupport 99%. Ndugu zangu ndio ambao watu wananisupport 99% katika kazi zangu, sio watu wengine. Kwa sababu nikiharibu wao ndio wanapata vibaya, aibu, na nikifanya vizuri na wanafurahi, kwa sababu wao ndio watu ambao wananisupport kwa lolote ambalo linatokezea. Mpaka mnaniona hivi ni kwamba natamba Richcard, pengine navaa au na nini, ndugu zangu ndio wananitweet kwamba okay, Richcard leo unatakiwa uende vipi, unatakiwa uvae vipi kwenye benchi, timu umekosea bro, haitakiwi ufanye vile katika timu, hebu fanya kitu hichi hapa leo kienda. Nabidi wananisupport kwa kila hali mpaka nafikia yale malengo ambayo nataka.
Tunajua kila kazi haikosi changamoto zake. Labda changamoto gani ambazo umezipitia katika ukocha mpaka ukaona kwa hili mi kesho si kocha tena?
Changamoto nyingi, unajua unadharauliwa, kudharauliwa. Hakuna kitu kibaya changamoto kama kudharauliwa.
Okay.
Na unapokuwa huna support ya watu pia unashuka chini. Lakini mimi nashukuru alhamdulillah kwamba changamoto nyingi ninazipitia na kwa nazikabili, na kisha kuzikabili kama mwalimu wa mpira, na kwa sijibu huwa nafanya kazi yangu kama mwalimu wa mpira, kwa sababu mwalimu wa mpira ni mwalimu, na unatakiwa ukiwa unabadilika wewe, kwa sababu alafu wewe ni kioo. Unapokuwa kioo cha jamii, maanake watu wanakuangalia wewe nini unafanya. Usipende kusipeleka kasoro mbele kabla mafanikio yako mbele. Na mimi kuna vitu navifanya sana, kwa sababu maisha yangu mimi na watu ni mtaji mkubwa kuliko maisha yangu na cheo changu nilichokuwa nacho. Kwa sababu ukocha baadaye unaondoka, unabakia, unarudi maisha ya kawaida ya binadamu nje.
Okay.
Na bila lazima nithamini watu wangu ambao wananisupport kuliko vitu vingine, kwa sababu cheo cha mpira kinaondoka temo yote.
Tunajua kuna mafanikio mingi ambayo umepata ukiachana na lile fanikio ambalo kila mtu aliliona, kupata Honda Raskazoni. Tunajua si jambo dogo. Kwetu sisi ilikuwa ni historia. Richcard anachukuliwa Raskazoni na anapewa Honda kubwa tu ya thamani. Labda kuna mafanikio gani mengine ambayo unaweza kuelezea watazamaji wetu ambao hawayajui?
Mafanikio nao mingi, unajua ukiweka vitu vyako bayana kama coaching utakiwe. Kuna vitu utakiwa secret, kuna vitu utakiwa viweke wazi. Vya wazi ni kufanya vizuri, kuchukua makombe, lakini vya siri vinabakia kubakia ndani ya siri yako mwenyewe, kuviweka ndani, kwa sababu kitu chako kizuri ukikiweka wazi, basi kila mmoja kumbe Richcard yuko hivi, Richcard yuko hivi. Lakini vinavyowekwa kwa wazi, kila mmoja anaona, na makocha wengi wa Kizanzibari wanaona Richcard nini anafanya, almost kwamba unaweza ukasema sisemi, lakini Nafsi yako anasema Richcard hodari, ana uwezo kwa timu za vijana, anajua kufanya nini. Lakini kuna vitu kama hivi vya mafanikio huwezi kuvisema. Vya mafanikio ya mpira unaviacha wazi, watu wanaona ni unafanya.
Kwa sasa labda Richcard yuko timu gani?